Maana ya jembe, jembe ni jembe kama kawaida, linalima, jembe kama kifaa cha kilimo. Lakini kwenye jamii yetu au kwenye lugha za kawaida jembe ni inatumika kumdescribe mtu ambaye ni mfanyakazi, mchapakazi au mpambanaji.
Mpambanaji.
Sasa kwa muda miaka mingi, tuseme kama miaka 20 na iliyopita, marafiki zangu au watu walionizunguka walikuwa wakiniita hilo jina jembe. Sasa na mimi nikawa ninaichukulia hivyo, lakini mwanzoni nilianza kama kutengeneza t-shirt. Kwa hiyo nikawa kuna jamaa yangu alikuwa ananitengenezea t-shirt ananipatia navaa, kwa hiyo watu wakawa wanasoma hiyo zaidi na kuniita jembe. Na baadhi ya magari yangu ya mwanzo kabisa nilikuwa naweka stika, enzi zile unaweka gari kwenye stika na unaweka stika kwenye gari. Kwa hiyo nikawa naitwa hivyo na watu ambao wamenizunguka. So kwa muda unavyoenda ile jembe ikawa inakuwa kama jembe. Lakini nakumbuka rafiki yangu mmoja alikuwa ni Mkongomani. Yeye alikuwa nikienda sehemu hiyo ya starehe ambayo tulikuwa tukikutana, ndio alikuwa anaitumia sana hiyo, lakini yeye ndio alikuwa aliongeza, yani kama kibwagizo kwamba jembe bana ni jembe, haliwezi kuwa panga, haliwezi kuwa shoka, jembe ni nini?
Jembe.
Kwa hiyo akawa ananiita hivyo. Sasa nilivyofungua biashara yangu ya Beach Resort Mwanza, nilikuwa nimeita Jembe Beach. Lakini kulikuwa kuna jiwe moja nililiandika jembe ni jembe kama chata, like logo. Kwa hiyo ile ikawa ndio imejulikana zaidi kwa sababu ilikuwa ni jiwe ambalo linaonekana vizuri. Kwa hivyo watu wengi wakazoea sasa kuniita jembe ni jembe, na mimi nikalipokea. Kwa hiyo sio kama nimejiita mimi, nimeitwa na watu. Labda kuna vitu ambavyo wameona katika upiganaji wangu, katika ku hustle, katika kutafuta na mahusiano ya watu, wakawa wananiona kwamba ni jembe. Kwa sababu hata wakati mwingine ili mtu akuone wewe ni mpiganaji au mpambanaji, lazima pia uwe umemgusa yeye kwenye maisha yake.